Mkuu wa Wilaya ya Chunya Mbaraka Alhaji Batenga ameagiza kamati zote za ujenzi zinazosimamia miradi mbalimbali ya ujenzi wilayani Chunya zijengewe uwezo wa kusimamia miradi husika ili watakapokiuka maelekezo waweze kuchukuliwa hatua kwa haki kwa mujibu wa kanuni, taratibu na miongozo. Ametoa agizo hilo jana Januari 29, 2024 wakati alipofanya ziara ya kukagua mradi wa zahanati ya Igundu ambapo zaidi ya milioni 50 zimepelekwa kujenga miundombinu mbalimbali ikiwemo tanki la maji, vinawia mikono, vyoo na kichomea taka. Wajumbe wote wa kamati ya ujenzi wajengewe uwezo wa kusimamia miradi hiyo kabla ya kukabidhiwa jukumu la kuanzisha kusimamia mradi husika, jambo ambalo litasaidia wajumbe hao kusimamia ipasavyo mradi husika na hata kuhakikisha ukamilifu wa mradi huo, alisema Batenga. Aidha, Mheshimiwa Batenga amemwagiza uongozi wa afya kuzingatia ushauri uliotolewa na wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA pamoja na TANESCO ili kuhakikisha wananchi wa Igundu wanaendelea kutatua changamoto zote, maana hilo ndio lengo la serikali, kusogeza miradi mbalimbali kwa wananchi wake, wakiwepo wananchi wa wilaya ya Chunya. Kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, kaimu mganga kuu Edward Tengulaga alisema siku 7 zinatosha kuhakikisha kibao kinachoonesha huduma zinapatikana katika zahanati hiyo kinawekwa pamoja na kibao kinachoonesha uwepo wa zahanati eneo hilo, vitu ambavyo vilibainishwa kwamba ni muhimu na havikuwepo ili kuwarahisishia wananchi ambao sio wenyeji watakapohitaji huduma hiyo. Ziara ya mkuu wa wilaya ililenga kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa katika kata ya Sangambi, ambapo alitembelea pia mradi wa maji wa Igundu, mradi wa ujenzi wa vyoo katika shule ya msingi Sangambi, mradi wa ujenzi wa kituo cha afya pamoja na kukagua hali ya mazingira katika kitongoji cha Tukuyu. Akutokea SYV TV na habari za Chunya, ni mimi Martin Paul, Mtanzania mwenye asili ya Kitanzania.